Changamoto ya kwanza ilikuwa mwanamke.
Mm.
The fact that ni mwanamke.
Yes, true.
Tunasema tu tunataka sijui wanawake kwenye nafasi za uongozi, lakini reality ya wanawake kwenye uongozi we don't want it.
Siyo kweli.
Kwa sababu naongoza taasisi ambayo 60%, 60 to 70% ni men.
Mm. Mm.
Management 90%. Mimi ni kama mwanamke peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikahakikisha nime at least katika vitengo au managers nikapandisha kama wanawake wawili watatu ili at least, lakini nilikuwa peke yangu in a sea of men.
Really. Mm.
So imagine, alafu na mimi ndo mkaa mdogo wao.
Ah, we.
Wakusikilize.
Kwa hiyo kusikiliza wewe mwanamke kwanza, bado watu wanaamini sana wanaume, bado kuna baadhi ya wanaume wengi tu wanaamini kwamba mwanamke hawezi kuniendesha, mwanamke hawezi kuniambia cha kufanya.
Unajua Alafu jengine katika mwanamke changamoto tunakuja vipi?
Mm.
Watu wengi tuna associate mwanamke anayejipenda akapendeza kakaa kike kwamba ni mpumbavu. Kwamba mwanamke yule anajifanya kama mwanamume hajijali, hajishughulikii, yule ataonekana serious.
Yes, hana ndo mwenye kazi anafanya
Wewe umevaa kiatu kirefu, umeingia huko, mimi nataka ninukie, nataka udi, nguo yangu inipendeza.
yule anajua kujipamba tu, yaani yule kujipamba kuna, yaani yule kwenye cheo kile kuna mtu aha.
Hana lolote, sijui kapita na nani akafika. Umenifahamu eh?
Mhm.
Sasa unakuta unapoanza sasa, lakini mimi unajua saa nyingine
Hebu tutute kidogo, wewe uliambiwa nani labda wewe?
mimi niliambiwa natembea na rais, ndio maana akanipa cheo kwa sababu alisema sistahiki.
Ah,
Yaani ndio nikaambiwa ndo katika mtu niliambiwa wengi tu, lakini mpaka yeye ndio ikawa ndo zogo kwa sababu wakawa wanasema ananitetea sana.
really? Mm.
Haiwezekani awe anakutetea, wakawa wanasema hana baya. Wakati changamoto ilikuwa nazipitia nyingi.
Mm.
Unajua ukitaka kupata waja.
Mhm.
Wewe waja usiambie shida zako. Shida zako na kanazo unasifutika kimya.
Ehe. Kabisa.
Wewe acha kuone na furaha zako. Unajua adui yako mtu anakasirika sana akikuona unacheka.
Unacheka kabisa.
Kwa mimi naichukua kama ni changamoto na fursa ya kujiendelea kujitafutia furaha ili wazidi kukufa kiho.